Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana na kukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, na tumshukuru Mungu. Twakubariki Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye uweza na nguvu, wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi, wala hakuna Mungu mwingine mfano wako, e Bwana. Ndiyo maana asubuhi ya leo nalitukuza na kulihimidi jina lako. Asante kwa kila mmoja ambaye anasikia neno lako asubuhi ya leo. Neno hili ni kama mkate wa asubuhi. Bwana wa uzima, mjalie kila naye umega katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaalika uweza wako wa kimbingu, e Bwana, uwe nasi siku ya leo, na nguvu zako za ajabu ziwe pamoja nasi, ukituchunga na kutulinda. Katika jina takatifu la Yesu ninaomba haya yote nikiamini, amen. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe wetu asubuhi ya leo una kichwa kinasema, katikati ya giza nene Mungu yupo. Katikati ya giza nene Mungu yupo. Ndugu yangu mpendwa, wakati wa giza ni wakati wa kutisha. Wakati wa giza ni wakati usio mzuri kwa mwanadamu. Wakati wa giza macho ya mwanadamu hayawezi kuona. Ndiyo maana gizani ni hatari. Wakati mwingine mahali penye giza hata mtu unaogopa kupita, kwa sababu gizani anaweza akatokea kibaka na akaweza kukuibia. Gizani ni rahisi kung'atwa na nyoka. Gizani sio mahali pazuri, na mtu anapopita wakati wa giza anaomba Mungu wakati wa nuru utokee haraka. Lakini siku ya leo ninao ujumbe unasema, katikati ya giza nene Mungu yupo. Imeandikwa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 na mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Pendwa msikilizaji wangu, ni kweli Mungu wetu ni nuru. Yesu alisema yeye ni nuru ya ulimwengu. Ni kweli Mungu wetu ni mwanga na ndani yake hakuna giza. Lakini yeye Mungu yupo kila mahali wakati wote. Mungu ni omnipresent, yuko kila mahali na kila wakati. Anasema giza kwake alimfichi kitu, giza na mwanga kwake vyote ni sawa sawa. Nimekuja nikwambie wewe unayepita kwenye giza ya kwamba tunaye Mungu mkuu mwenye uweza wote. Yeye anasema giza na nuru kwake ni sawa sawa, na anasema atakaa katika giza nene. Nimekuja nikwambie wewe unayepita katika giza asubuhi ya leo, yamkini ni giza la magonjwa, yamkini ni giza la madeni, yamkini ni giza la tabu iwayo yote, lakini Bwana amenituma kwako leo nikwambie, hata katikati ya giza nene Mungu yupo. Kwenye giza lako unaona hauoni njia, uchumi wako umekwama, unaona kama vyuma vimebana, lakini nimetumwa na Bwana asubuhi ya leo ya kwamba Bwana anasema atakaa katika giza nene. Kwenye giza nene Mungu yupo. Na asubuhi ya leo Bwana Analiondoa giza, maana hata katika uumbaji Biblia inasema ya kwamba giza lilitulia katika vilindi vya maji, lakini Bwana alipoliona giza wala hakutaja habari ya giza, bali akasema na iwe nuru, ikawa. Ndugu yangu mpendwa, ni giza gani unalolipitia? Biblia inasema ya kwamba katikati ya giza nene Mungu yupo. Giza unalolipitia, Bwana ana uwezo wa kuliondoa. Bwana ana uwezo wa kukusaidia kupita katikati ya giza nene. Haleluya! Katikati ya giza nene Mungu yupo. Giza unalolipitia unaona kana kwamba Bwana amekuacha. Kumbuka hili siku zote, unapoona Mungu yupo kimya, ujue kuna jambo anafanya kwa ajili yako. Liko jambo anafanya kwa ajili yako, yako mambo anaandaa kwa ajili yako. Katikati ya giza nene Mungu yupo. Mukamate Bwana katikati ya giza unalolipitia, maana yeye atakuwa ni nuru katika njia yako. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Taa haiwezi kukusaidia kupita kwenye mwanga. Taa inakusaidia kupita gizani. Unapokuwa gizani na unapokuwa na neno la Mungu, ujue ya kuwa utapita. Usitafute njia mbadala, usitafute njia ya mkato. Upo kwenye giza ndio, lakini Bwana anayo njia ya kukutoa gizani. Katikati ya giza nene Mungu yupo. Sulemani anasema Bwana alisema ya kuwa atakaa katika giza nene. Asubuhi ya leo mpendwa wangu, sijui ni wakati gani mgumu unaopitia, sijui ni giza gani unalolipitia, lakini kama mtumishi wa Mungu nimetumwa kuondoa giza katika maisha yako. Giza la ugonjwa likaondoke katika jina la Yesu. Giza la madeni likaondoke katika jina la Yesu. Bwana atengeneze njia kwa ajili yako uweze kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wanaosumbua katikati ya giza nene, Mungu yupo. Usiache kuwaombea, maana Bwana bado hajamaliza kazi yake. Madamu anaishi, Bwana ana uwezo wa kuwaokoa, Bwana ana uwezo wa kuwabadilisha. Atabadilisha watoto wako katikati ya giza nene. Mungu yupo katika jina la Yesu. Giza lililo kwenye ndoa yako, usiogope. Ni kweli umeachwa, ni kweli uko peke yako, lakini Bwana amenituma nikwambie, katikati ya giza nene Mungu yupo. Giza unalolipitia sio la kudumu, giza unalolifesi sio la kudumu. Katikati ya giza nene Bwana yupo, na leo anafanya jambo kukusaidia, na leo yuko karibu na wewe kukusaidia, hata kuacha wala hata kupungukia. Nguvu za aliye juu na zikufunike kama kivuli, katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru maana wewe ni nuru ya ulimwengu, na mahali nuru ikiingia giza haliwezi kukaa. Ninafahamu katikati ya giza nene Mungu upo. Katika jina la Yesu Kristo, mwangalie msikilizaji wangu huyu anayepita katika giza nene. Bwana, ninaomba umrehemu na kumsaidia. Mwangazie nuru za uso wako na kumfadhili. Tengeneza njia kwa ajili ya maisha yake, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninamficha kwenye damu yako inayonena mema kuliko ile ya Habili, kwa damu ya Yesu Kristo. Katikati ya giza nene, Bwana jitokeze na umsaidie kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Bwana inenayo mema ikanene mema kwa ajili yake. Tukufu na heshima na uweza na nguvu na mamlaka vina wewe milele na milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Mungu wetu ni moto ulao. Amen.